Hali gani mtazamaji wa M-Media, natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu tuzipitie habari zote kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo, nikiwa leo ni Jumatano ya tarehe 29 mwezi wa 7 2026. Mimi ni Jacob Mkota na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Nianze na gazeti Tanzania Leo. Kauli nzito ya Rais Samia kwa mawaziri, asisitiza taarifa sahihi kwa wananchi, afunguka mageuzi ya uchumi huduma, lakini aeleza mafanikio ya serikali bara na Zanzibar. Raia wanne wa Uholanzi wanusurika kifo Ziwa Nyasa, lakini maambukizi homa ya ini yapungua Tanzania. Okola ashikilia msimamo wake kuhusu John Heche. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Tanzania Leo. Katika gazeti Habari Leo, Samia asema mawasiliano yalinde maslahi ya nchi. Habari unapata katika ukurasa wa 16, lakini vigogo wasimulia maisha baada ya utumishi, ukurasa wa pili. Habari katika gazeti Uhuru, ukweli daima, Rais Samia ataja sifa za mawasiliano serikalini, lakini vijana 20 waingia mkenge mtandaoni. Na Mchukika Liundi waeleza faida za muungano. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru kwa habari kamili. Katika kurasa za mbele nimalize na gazeti Majira. Okola ashikilia msimamo wake dhidi ya John Heche, asema hajakosea kusema achunguzwe, adai hayupo tayari kupoteza haki yake ya uongozi kirahisi. Habari imepata katika ukurasa wa 4. Rais Samia afungua semina elekezi ya viongozi wa serikali. Habari imepata pia katika ukurasa wa 4. Lakini TANESCO yataja maeneo yatakayokosa umeme. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Majira. Mtazamaji, na sasa nimea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Tanzania Leo. GSM afanya kufuru dili usajili wa Shalulile, lakini bosi ashusha presha ya usajili Simba SC na Twiga Stars ya ng'ara wa WAFCON yaitandika Sauzi. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Tanzania Leo. Katika gazeti Habari Leo, Samia ipongeza Twiga Stars, lakini Changalawe atolewa madola na Yanga ya tamba na Shalulile. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti Uhuru, Rais Samia aipatano Twiga Stars, lakini Yanga yafanya kufuru usajili na Pacome out, Clement Mzize Job warejea. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru kwa habari kamili. Nimalize na gazeti Majira. Rais Samia ipongeza Twiga Stars kwa ushindi wa AFCON, lakini Shime afunguka asema akili yote kwa Burkina Faso, na shilingi bilioni 14 zatikisa usajili Yanga SC. Habari zote zinazipata katika ukurasa huu wa 24 katika gazeti Majira. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo, na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Endelea kufuatilia habari zetu na matukio mbalimbali katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la M-Media, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la M-Media Tanzania. Ulikuwa nami Jacqueline Mkota na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.